Yako naitwa Abeli Kapalata. Abeli Kapalata. Kwanza cha kusema Burundi wapo vizuri. Ukiangalia mechi ya kwanza kule kwao pale uwanja wa Prince Louis Rwagasore tulipigwa bao 2. Wana mshambuliaji mmoja anaitwa Kalebe, mmoja anacheza pale kwenye ligi kuu ya Rwanda, Azam sijui anaitaje. Yule mchezaji mzuri sana. Unaona, ukiangalia ndiye ambaye ana magoli mengi kwenye ile ligi ya Rwanda. Kwa hiyo cha kuangalia kwamba Taifa Stars ile cha kufanya leo ni kwamba wawe makini kwa yule mchezaji. Ndio mchezaji ambaye anafunga magoli mengi na ndio kitegemezi na ndio mchezaji hatari kwenye ile timu. Kwa cha kufanya ni kupindua matokeo cha kwanza. Goli 2 wazirudishe, wakishazirudisha waongeze na goli la ushindi.
Matokeo mabaya yametoka Lesotho kule kwa Watanzania. Wewe umeyapokeaje?
Ule mchezo kweli ulituumiza. Ukiangalia kwa kweli Watanzania karibia wote. Unajua Tanzania, ukisema Tanzania kuna bara na Zanzibar. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla, bara na Zanzibar, kweli tumeumizwa na yale matokeo. Wengi walikuwa wanamsema vibaya kocha, sijui amepanga vibaya. Hamna, kocha hajapanga wachezaji vibaya wala kocha hajapanga kikosi vibaya. Kocha yupo sahihi kwa sababu yeye kocha anachokiangalia ni performance ya mchezaji kwenye mazoezi. Kwa hiyo alichokipanga pale, yeye alipanga kulingana na alivyomuona mchezaji kwenye mazoezi jinsi anavyojituma. Kwa hiyo yale matokeo yalituvunja moyo, yalituvunja mioyo ya Tanzania. Tumeshindwa hatuna mbele. Umeona mwezi wa 3 tunampokea Uganda. Uganda ni timu moja ambayo yuko vizuri sana. Ni moja ya timu ambayo ni ngumu sana hapa Afrika. Umeona ameshashiriki mashindano mara kibao, ameshacheza mechi nyingi, amemfunga Ghana, amemfunga pale nyumbani. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri ambao tutawapokea hapa. Kwa hiyo kiasi kwamba cha kuangalia mwezi wa 3 tutafanya ni kufanya nguvu za ziada sana ili kumfunga Uganda, na kumfunga Uganda tumuombee Cape Verde amue Lesotho.
Habari yako kaka?
Salama, habari kaka.
Safi, naona umekuja kushuhudia mchezo hapa leo. Muda bado lakini umekuja mapema.
Ndio.
Haya, majina yako?
Rashidi Shabani Kigingi. Kwa mchezo wa leo na matumaini tutashinda kwa sababu tuko nyumbani na timu yetu inajua wanajua kabisa kwamba tushapoteza. Kwa hiyo kama tuko nyumbani ndio maana hata washabiki na TFF pia wamejitahidi kupunguza kiingilio ili si tuje tuwe kama mchezaji wa 10 na ngapi? Wa 12. Kwa hiyo tuna uhakika tutashinda hii mechi. Kwa kusema kweli ile inatuuma wote, hata wewe mwenyewe inakuuma. Kwa sababu mategemeo yetu sisi ilikuwa ni ile mchezo tukishinda wale Lesotho basi tushapita, ilikuwa kama fainali. Kwa hiyo kupoteza kule hatujapoteza kabisa, tunaweza tukaja tukashinda na Uganda hapa tukapita. Sasa lakini kutakuwa na changamoto moja, itabidi kocha asifanye makosa kama yale, kwa sababu timu mpaka kipindi
Kwani kocha alifanya kosa gani?
Timu ilipotea kipindi cha kwanza. Kwa hiyo cha pili tulitegemea kama mtu Boko, Mkude alitakiwa awepo pale ndani, sababu timu tulizidiwa kila kitu. Kwa hiyo aangalie makosa yale ya kule asiyarudie tena, tutafungwa nyingi na Uganda hapa tukicheza mpira kama ule.
Kwa tumpe muda kidogo kocha aweze kuiandaa timu vizuri, si ndio?
Ndio.
Nikufuate tu timu yangu kwa sababu ni taifa langu na mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo kufungwa si jambo la ajabu. Kwa hiyo wanaweza wakapambana leo na wakashinda.
Yale matokeo yale ambayo tuliweza kuyapata Burundi bao 2-0 hayajakuvunja moyo?
Hayajanivunja kwa kweli moyo kabisa. Na imani timu yangu itashinda leo.
Sasa kama Burundi tumeshindwa kushinda, tutaweza hapa kweli kupata ushindi leo?
Wao walikuwa kwao na sisi sipo kwetu, kila mtu anajivuna na kwake.
Ila dakika 90 mama, huna kwetu wala kwenu.
Ndio matokeo yalivyo, na ndio maana nakwambia sijavunjika moyo. Pamoja timu yangu imefungwa, lakini sijavunjika moyo.
Labda umekuja hapa na umekuja kwa shamla zote kushangilia. Leo unahisi kwa leo unaweza tukatoka na ushindi wa magoli mangapi?
Hata zaidi ya matatu. Kweli kabisa, hata zaidi ya matatu tunaweza kushinda. Kwa nini wao waliweza sisi tushindwe? Tunaweza.
Sababu ya kwetu.
Kwa sababu ni kwetu.